Kwa majina naitwa Lugano Edison Matola, nipo kwenye kamati ya siasa ya tawi la Mapipa.
Vipi kuhusiana na uwepo wa leo katika hii issue ya Samialism mliweza kufanya leo? Mmesemekana kwamba nyinyi ni moja kati ya wadau ambao mmeweza kusapoti kwa kile kilichofanyika leo. Kitu gani kiliwavutia kwenye kuanzisha hii Samialism ambao mnaunga R za Mheshimiwa Rais Samia?
Ni kweli kabisa. Kwanza kwenye Samialism, mimi ndo mwenyekiti wa Samialism wilaya ya Kinondoni, lakini jambo lililoweza kutuvutia sisi kuunda Samialism, tunamaanisha ni watu lazima tukutane pamoja, lakini kupeana semina mbalimbali, kwa sababu imetokea kwamba wananchi hawajui mambo yaliyofanywa na rais, lakini au yaliyotekelezwa awamu ya iliyopita, na kwa nini sasa hivi tunamuunga mama kumpa awamu ya tano, kumpa mitano tena kwenye awamu hii mingine, miaka mingine inayokuja. Sababu kubwa ni kwamba mama akapokea nchi kwenye wakati mgumu sana. Kumbuka kwamba ilikuwa sio dhamira yake, lakini nchi alipoikuta katika swala la kupokea kijiti kwenye awamu ya urais amefanya vizuri sana, lakini pia akapambana na mambo mazito sana. Hivyo tumeona iko sababu ya kumpa support kubwa, kwa sababu mengi ameyatizama kwa mtizamo wake, lakini pia kwa jitihada zake zote anazoweza kujifikiria. La kwanza ikiwemo mama anataka kujenga upya. Kwa maana tukisema kujenga upya tunafurahia sana. Mtu akishakubali kujenga upya, tafsiri yake ni nini? Tutakutana na fursa mbalimbali ambazo zitajikita kwa wananchi. Kila mwananchi anaweza kunufaika na ujenzi mpya wa fikra, mawazo na mikakati mingine yote. Kwa hiyo mama tunaamini kabisa atatufikisha sehemu nzuri, na ndio maana tumeamua kuunda Samialism ili kuweza kumsupport mama. Na si kumsupport mama tu, kingine ni kuwafanya wananchi waweze kujua kwamba awamu hii sasa tunaenda kufanya mambo mazuri, tunaenda kupata fursa kupitia rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ndio maana tunaweza kumuunga mkono kwa kishindo.
Vipi ziara zako ambazo anaziendeleza mpaka sasa hivi unazionaje kwa upande wako wewe?
Mimi naona kabisa ni kwamba anatosha, lakini pia nimeona jitihada nyingi katufanya tuwe watu wamoja, pia kawetuwezesha. Kwa mfano ukiangalia wajasiriamali mbalimbali, ikiwemo swala la sanaa, michezo na mambo mengine, ameweza kuwa boost kwa namna moja au nyingine, kafanya watu wajikwamue kwenye nafasi walizokuwa nazo, kuzifanya sasa iwe uchumi, lakini pia ni mtaji. Kwa hiyo watu wameweza kumewezeshwa ili kupata maisha ambayo yanakuwa ni rahisi kwao. Kwa hiyo mama hasa kajikita sana kwa wananchi, lakini pia ukiangalia utekelezaji wa mambo anayoyafanya ni moja kwa moja kwamba anaenda kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo tunaamini kujenga upya au kupanga upya, maana yake tunaenda kupata fursa kabambe.
Lakini kuna watu hawaoni makubwa anayofanya Mheshimiwa Rais zaidi wanamchafua mtandaoni. Unaona ni watu wa aina gani au una neno gani kwao?
Mimi nasema kawaida ya binadamu, ukifanya atasema hajafanya na ukifanya atasema umefanya. Kwa hiyo hili sasa, kama umefanya anakuambia hujafanya, na ukifanya anasema hujafanya. Kwa hiyo ni kawaida ya binadamu, lakini tunachosema tulio wengi tumeona, hatuwezi kumsapoti mama kama ingekuwa kwamba hatuoni anayoyafanya. Kwa hiyo tunaamini kupeleka semina mbalimbali, lakini tutaamua kufanya ziara za kuwapitia wananchi kila sehemu, kila kona, kila mkoa, kwa maana Tanzania nzima kwa ujumla, ili watu waweze kuelewa. Wengine ni semina tu kwa sababu hawajui yaliyofanywa, ni ujumbe tu na ni salamu haziwafikii kwamba mama anafanya yapi na yapi anayatekeleza na yapi yako kwenye utekelezaji. Sasa kwa kuunda Samialism, maana yake tunaenda moja kwa moja kwa wananchi kuwafahamisha, na si tu kwamba swala la urais. Pia ukiangalia mambo anayotakiwa kufanya diwani, mbunge, lakini wakiambatana kumsapoti mama. Wananchi wengi wako nyuma sana, hawajui. Kwa hiyo hivyo Samialism imejipanga kupeleka semina kwa wananchi. La kwanza kuwaonyesha yaliyofanywa na mama, na pia kuwaelekeza nini mama amepanga kufanya na yapi anaendelea kuyatekeleza. Ni hilo tu.
Neno la mwisho kwa jamii ambayo inakutazama sasa hivi, jamii wananchi kwa ujumla.
Nataka kuiambia jamii yote hakuna kama mama. Tukizungumzia hakuna kama mama, maana yake ni kwamba nini? Wananchi wote tukaweke kula zote za kishindo, kwa maana Oktoba tutiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan, hakuna lingine. Sasa hivi tunajenga utatu mtakatifu. Ndio maana Samialism imekuja na mambo mapya na wabunifu wapya, lakini si kwamba tu ubunifu, kwa kuona fursa tunazozipata kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Utatu mtakatifu maana yake tunaanza na diwani, tunaanza na mbunge, tunakwenda na mama. Kwa hiyo Oktoba tunatiki kwa watu ili kumjaza mama nguvu kwa ajili ya utekelezaji unaokuja.
Shukrani.
Asante.